Amehusika hapo?
Mwenyewe nimedesign mwenyewe.
Acha bwana.
Ehe.
Sawa, tuambie kwa nini umekusanya tasnia nzima hapa, tunakuja kuangalia kitu gani?
So leo sisi kama kampuni mpya ambayo ni ya filamu Tanzania ya Kioladha tumeamua siku ya leo kuungana na nyinyi, yani waandishi wa habari, maana leo ni siku yetu sisi na nyinyi kukaa chini kuzungumzia kampuni ambazo zinanunua movie, lakini kutokana na movie yetu kama mnavyoona tumeichezea nje na ni gharama kubwa, bado tuko kwenye hizo majadiliano ya kuona ni kiasi gani tunaweza tukapata angalau kitu ambacho kitarudisha investment zetu. Lakini kwa sasa, lakini pia kutokana na mashabiki, kuna watu wanatamani sana wangeiona. Kwa hiyo tunajaribu kufikiria ni wapi ambako itakuwa ni the best option ya kuweka hiyo movie na watu wakaiona. Ila kwa sasa tukiwa bado tunasubiri hayo makubaliano na hizo kampuni baadhi ambazo kwa sasa hivi siwezi kuzitaja kiukweli, tunaweza tukawaahidi tu kwamba wakitukubalia, baada ya tukishawauzia movie yetu, wakitukubalia kuweka YouTube pia tunaweza tukawawekea mashabiki zetu YouTube.
Nashukuru kwanza kwa watu waliokuja siku ya leo. Nimeona mastaa kibao, sikuwataja wote, kina Labu Wakali, kina Zuchu Bella, kina Flora Mvungi, ni wengi kwa kifupi. Kwa kifupi niseme tu kwamba nawashukuru wamekuja kwenye series yetu. Ni series ambayo kwangu mimi, unajua naimba nyimbo za Injili, lakini nimeamua kuproduce movie kutokana na kile ninachokiamini katika upande wangu. Ni movie ya Gema au ST Gema, anaitwa ST Gema kwa jina yake. Mwanzo mwisho kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo naamini kwamba ilikuwa sio rahisi kuzingatia kuna series za Tanzania na series za Marekani. Ugumu ulikuwepo, madirekta ni wawili, so nilipatwa na shida sana kuangalia kwamba ni hapo ndio nitahandle kwa fulani. Kama hata niliposema ndani mle madirekta wa hapa nyumbani wanapotaka na Marekani wanapotaka ni vitu viwili tofauti. Madirekta wa Marekani wanataka vitu ambavyo sio quality sana, mtu hataki kuonekana ile amevaa sana, wenyewe hawapendi hivyo. Ila kwa Tanzania yetu kama umesikia kwa watu wengi kwamba quality ya Marekani kidogo imecheza. So ina maana ni kwa sababu ya mazingira tofauti na director ambao wameamini wao na sisi tumeamini. Kwa hiyo nafikiri ila Mungu ni mwema, tumekamilisha, watu wameona episode ya kwanza, lakini kikubwa naomba Watanzania wote, East Africa kwa ujumla, ni kwamba leo alfajiri ndio episode ya kwanza inapanda YouTube. Na wazungu wamechukua kwa upande wao, lakini sisi kama Watanzania tutaipata YouTube, inatoka leo usiku. Kwa hiyo episode moja tu, lakini tutakuwa tunawekea nusu nusu kila baada ya siku. Nafikiri kwenye account ya Instagram ya Madam Gema, anaitwa ST Gema, atakuwa anatoa taarifa kwamba siku fulani tunapandisha kipande kingine, siku fulani tunapandisha kipande kingine. Hivi bado ni kali, watu wameona episode moja tu. Kuna shughuli kibao zinaendelea za Marekani, imerudi tena huku, kama una kina Wastara hapo, kuna baadaye tena wamerudi Bongo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. But all in all, tunashukuru Mungu.